Akae kifungoni, kisha atoke katika kifungo, ndio aingie sasa Ikulu, ndio aingie kwenye kiti cha waziri mkuu. Haleluya! Ilibidi ashuke kwanza chini, ndipo sasa Mungu amuinue huyo mnyonge na huyo maskini kutoka jaani, ndio amketishe pamoja na wakuu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Safari tuliyo nayo ndivyo ilivyo. Unapoanza hakuna watakao kufagilia. Utakapoanza kuonesha ndoto zako, wengi watakuchukia. Kilichosababisha kingine Yusufu amchukie, aliwaambia ndugu zake kwa habari ya ndoto zake ya kwamba watamuinamia wao pamoja na baba yake na mama yake. Hiyo ndoto ikawakereketa ndani ya mioyo yao, ndio maana chuki ikawaka ndani yao, wakaona ni heri wamuuze, kwa sababu hii ndoto ikitimia na ikawa kweli, tutaaibika mbele ya mtoto mdogo Yusufu, bora tumuuze. Wakajua kwamba kwa kumuuza ndio wameiua ndoto yake. Aise, la Mungu aliweze kuzuiliwa. Huko huko walikomuuzia ndiko walikoenda kumsujudia huko huko, kwa sababu alilolipanga Mungu hakuna yeyote anayeweza kupangua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaokukebei ndio watakao kupigia saluti. Wewe wape muda tu, afu kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Hao wanaokutupia uchawi ndio watakao kuja kukuomba msamaha. Hao wanaoizinga nyumba yako kila itwapo leo, wewe muombe Mungu, kuwa mwaminifu, enenda katika utauwa, usitishwe tishwe na tufani za dunia zivumapo. Wewe usihofu, usiogope, mung'ang'anie Mungu. Yeye ndiye nanga yetu, yeye ndiye mwamba. Hata katika tufani atakuwa pamoja na wewe, hata katika moto hautateketea. Amina. Ushindi ni wa kwako, umeandikiwa ushindi hata kabla ya kuanza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani kila mmoja atazungumza maneno machache na Mungu wake kwa habari ya hilo lilokuwa unalipitia. Naomba tusimame, paza sauti, uzungumze na hiyo hali, kisha mwalike Yesu Kristo akutane na hiyo hali. Zungumza na hiyo hali. Umepewa mamlaka, umepewa mamlaka. Zungumza na hiyo hali, usikubali kubakia kwenye hiyo hali. Hilo jaribu limekutesa kwa muda wa kutosha, imetosha sasa. Ni wakati ambao unapaswa uzungumze na hiyo hali, usinyamaze. Zungumza na hiyo hali, iko nguvu itakayokuvusha. Uzungumze na hiyo hali. Tunaenda kuomba kwa muda wa dakika 5. Naomba usinyamaze, naomba uombe kwa kumaanisha. Hauoni hiyo hali kwa namna imekutesa kwa muda mrefu, iko nguvu ambayo itatumwa kukutoa kwenye hiyo hali. Siona huo ugonjwa umekutesa muda mwingi, we zungumza nao, zungumza nao, usiogope. Zungumza nao, zungumza na hiyo hali, zungumza na hiyo hali ya kipepo, hiyo vita ya kichawi iliyokuwa ikishambulia mji wako kila itwapo leo. Hebu muitie Yesu Kristo kwenye pito lako, usitoke mahali hapa haujazungumza na hiyo hali. Haleluya, haleluya. Wapendwa, naomba tuombe, omba, omba.